Nakumbuka niliona vita sio ya kwako. Na naomba nimtie mtu mmoja moyo hapa kwa mfano huu hapa. Huu mfano unaweza ukamsaidia mtu. Njoo mwanangu Deriki hapa. Njoo mwanangu Deriki hapa. Njoo Deriki hapa. Utamsaidia huyu mtu ili uelewe hapa. Maana kuna nafahamu washirika tunatofautiana. Mwingine kwa mifano anaelewa zaidi kuliko notes na mambo mengine. Sikiliza, njoo huku. Njoo huku mwanangu. Njoo huku. Ah, we kaa kule. We kaa kule. Ukunisaidia mtu mmoja hapa. Hebu naomba kijana mdogo mdogo mwembamba mwembamba. Ah, baba sitakuweza baba. Bado kwa sababu umekuja we sawa. Njoo sasa we huko. We baba baki kule. We baba kule. Huyu sasa namuweza. Panda mgongoni. Panda mgongoni. Panda mgongoni. Panda mgongoni. Safi. Umeiona picha ya vita ulimwengu wa roho. Picha ya vita ulimwengu wa roho inakuwaga hivi. Sikiliza, sikiliza. Unapoingia uwanja wa vita kupambana na kitu chochote kile, kabla yule ni adui, huyu uliye mgongoni ni wewe, aliyekubeba anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unapoingia vitani, adui kabla hajakupiga wewe hapa, lazima kwanza ampige na amshinde aliyekubeba. Na aliyekubeba hajawahi shindwa. Aliyekubeba hajawahi feli mahali popote pale, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mambo huwa yanakuwaga hivi. Mambo yanakuwaga hivi. Sasa baba, leo we ni mchungaji wangu wa moto na kufahamu, lakini leo utanisaidia kufundisha hapa ili watu waelewe. Leo utakuwa upande wa giza, baba yangu mzuri. Sasa nataka uwe unapambana na unatuma uchawi hapo hapo tu, unatuma madudedude, unapuliza, anza kupuliza hapo, anza kupuliza, Fanya vimwanga vyote, usijifanye kama umeokoka, ulizaliwa umeokoka, fanya vyote. Safi kabisa baba. Huyu baba safi kabisa. Na usingeokoka we baba, ungekuwa mwanga mkubwa sana. Umeona, safi kabisa hapo. Umeona hiyo safi, anafanya vimwanga vyake, anafanya vituko vyake, lakini huyu huko haogopi chochote, maana anajua aliyetangulia mbele, aliyembeba, aliyemshika, aliyemhifadhi, ana nguvu kuliko chochote hapa ulimwenguni. Chuma cha Bwana, endelea kuloga hapo. Anatupa anafanya vibwanga baadaye huyu anajua kabisa kwamba nimebebwa na Bwana, nimebebwa na Bwana. Na wewe sasa anza kushambulia, anza kushambulia, inakuwa ni wa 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 moto wa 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 wa. Safi kabisa. Hiki ndicho ambacho kinatokea, ndicho ambacho kinafanyika unapobomoa, unapoangusha, unapovunja, unapoharibu. Ni kweli kabisa vitu vinaharibika, ni kweli kabisa vitu vinabomoka. Anakuombea neema, anakuombea mafuta, anakuombea uwezo wa Bwana uwe juu yako. Usiogope chochote unapoingia kwenye uwanja wa vita. Pambana na matokeo lazima yaonekane. Kama unaelewa, ushangilie Yesu. Rama kashiba kiki. Hatujipiganii wenyewe, tunaye Bwana. Na hapa kanisa adui amelikamata sana. Hapa kanisa adui ameligandamiza sana. Kanisa linashindwa kufurukuta ulimwengu wa roho. Kanisa linashindwa kutokeza ulimwengu wa roho. Kuna watu wanateswa, kuna vitu kanisani haviendi, huduma haziendi, mambo magumu, anga limefungwa. Nataka niwatie moyo makomando wa Yesu, nataka niwatie moyo maaskari wenzangu. Hebu tukaze vigingi, tukaze vigingi. Neema ni kubwa, tumtafute Bwana, matokeo ni makubwa. Anawapenda hawa wamama, hawa wamama niliwaona wakati nakuwa, anaendelea kukua, niliwaona kuna wamama ikifika Ijumaa kitanda kimfai, kitanda kitaki tena. Ijumaa kuwe na mkesha wa kanisa, usiwe na mkesha wa kanisa, unamuona yupo madhabahuni. Kuanzia Ijumaa ataanza kuatamia ibada za Jumapili. Kuanzia Ijumaa utamwona hapo Anatamia amhubiri atakayehubiri kuanzia Ijumaa, anatamia vikundi vyote vya sifa na kuabudu kuanzia Ijumaa, anatamia mahudhurio kwamba Baba utawaleta watu, adui shetani atawazuia. Anaomba, anamlilia Bwana na watu wanakuja kwa jina la Yesu. Tukirudi kidogo tu, tukifurukuta kidogo tu, kidogo tu, kuna mambo bado hatujayaona wapendwa. Kuna mambo bado hatujayaona, na kuna mambo yanasubiri tufungue vinywa ili yawe halisi na yadhihirike, tuyashike. Yanasubiri tufungue vinywa, tufungue vinywa kidogo tu. Mchungaji mwenzangu uliopo hapa, najua unaomba, lakini nakutia moyo, ukirudi kaombe tena sana, kaombe tena sana. Wainjilisti wenzangu mliopo hapa, najua tunaomba, tunamtaka Bwana, lakini baada ya hapa huyu Roho Mtakatifu akuongezee tena njaa ya kukaa sana magotini. Wakristo wetu wazuri ambao Mungu ametupa nyie, Mungu ametupa nyie tuwachunge, Mungu ametupa nyie tuwasaidie, Mungu ametupa nyie tuwaongoze, muwe na mwisho mzuri wa kuiona mbingu. Ukitoka hapa nenda kaombe, omba sana, mtake Bwana sana, mlilie Bwana sana. Matokeo, kuna vitu tayari Mungu ameviruhusu, lakini ili viwe vya kwako vinasubiri ufungue kinywa. Vinasubiri ufungue kinywa, uanze kuvisema kwenye uwanja wa maombi, uanze kuvistabiri, uanze kuvitamka kwenye uwanja wa maombi, ili viwe vya kwako. Simple tu namna hiyo hapo. Kuna makomando hapa, mna huduma kubwa, mna huduma kubwa, Mungu amewapa vipawa vikubwa, lakini unapiga kila ukijiangalia unaona kama unapiga mark time, hauendi, hausogei. Wengine mna miaka mingi, yamkini sasa hivi hiyo huduma itakiwa imewafikia watu mbali, imefika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini uko pale pale, uko pale pale. Kuna wakati unafurukuta kwenye uwanja wa maombi kwamba Baba, huu ni mwaka wa 15, huu ni mwaka wa 7, huu ni mwaka wa 8, huu ni mwaka wa 10, huu ni mwaka wa 20, huu ni mwaka wa 25. Kila nikipiga hesabu, nikifanya tathmini ya kule nilikotoka, nikijiangalia na hapa nilipo, sioni tofauti kubwa. Mimi naamini mama yangu Mwita yuko hapa, mchungaji Mwita yuko hapa. Mimi naamini mchungaji Mwita, Peter Mahenge uliyemuona 2019 sio huyu unayemuona sasa hivi. Naamini kabisa. Hiyo nina ujasiri wa kusema hivyo. Yaani uliyemuona 2019 umemwita pale Maji Chumvi enzi zile, sio huyu kabisa. Unaona kabisa huyu mtoto kuna vitu Mungu ameongeza. Sababu Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Ni Mungu wa maongezeko. Usikubali kuwa pale pale, pale pale, pale pale, uko pale pale, pale pale, pale pale. Kuna wakati tunasema Baba, hapana. Hapana. Hivi sio viwango vyangu. Nataka viwango vikubwa. Nataka level nyingine. Injili hii mikutano tunahubiri. Nimwambia Baba, ile mikutano ya kuhubiri kawaida hivi watu wanaokoka, nimeihubiri sana. Nimehubiri toka kitoto kidogo, naendelea na ubiri na ubiri na ubiri. Sasa hivi naitaka mikutano ambayo nahubiri, nahubiri, lakini wakati nahubiri kama kuna viwete wanatembea kweli na sio wale wa kaza kaza bado nani jikaze, nataka wale inuka na uende, inuka na uende. Hebu tena, hebu tena. Unashangaa amesimama kaanguka, tunamlazimisha tena, simama, hajapona wala nini, simama, umepona. Yani nataka ile mtu anapona, nenda, tayari ameshakupona kwa jina la Yesu. Kama ni wafu wanafufuka leo leo hapa hapa, fufuka, anafufuka kwa jina la Yesu. Sio kufufuka ni mchakato, ni mchakato. Yaani hata leo amefufuka, lakini kesho anaweza akamalizia nataka leo wewe amka kwa jina la Yesu. Anaamka naye. Hizo dimension nazitaka hizo.
Sasa hivi nikamwambia Yesu kwenye ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu sitaki tena yale mambo ya kuambia watu sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante. Mtu anachanganyikiwa anaziunganisha. Asante, asante, asante. Sitaki. Sitaki ile kabisa. Nataka nikimsema Roho Mtakatifu huko moja kwa moja watu wanafurika wenyewe. Wakati mwingine hata bila kuwaleta mbele. Lakini hii naililia mpaka sasa, namtaka Bwana. Sijaipata. Sijaipata. Namlilia, namtaka Bwana, namlingana Bwana. Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba. Kuna wakati nilimuomba, mimi nilikuwa na zile injili za nani zile. Wewe, hizi sio injili na tusihubiri kabisa jamani. Zile za wewe umtaki Yesu, kichwa kikubwa, Yesu mwenyewe umtaki wewe tena, hutaki kuokoka, utatoka tu barabarani utagongwa na fuso, wewe utaenda wapi wewe? Zile injili za kitoto sizitaki tena mimi. Sitaki tena zile injili. Kaambia Yesu naomba nibadilishie kabisa, sitaki. Zile injili za toka siku ya kwanza mpaka siku ya saba unapambana tu na wachawi. Hamtalala, hamlali. Hey. Makutano wamejaa wanataka kumsikia Yesu. Unapambana na vitu vya kiziki. Hapana. Sitaki kabisa zile kitu. Nilikuwa najaribu kuangalia injili ya mitume hawa. Vile vitabu vile vinne vya injili, injili ya Yesu mwenyewe, lakini hivi vitabu vingine vyote, ile Matendo ya Mitume, vitabu vingine vyote, injili yao ilijaa neno, imejaa neno. Unasemwa upendo wa Yesu, anasemwa Yesu, dhambi inasemwa pale, alafu inasemwa na solution ya dhambi. Mtu anahubiri. Unajua kuna mtu anahubiri mkutano wa nje, ndani, kule kijijini kabisa, barabarani kule, lakini unasikia kuandika notes. Ni mkutano lakini unasikia uandike notes yani. Maana ubiri tu ili mradi kuhubiri. Lakini hiyo nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba, naomba nisaidie, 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 nisaidie. Walau sasa nikisimama nikihubiri na mwenyewe najiona kidogo sasa hapo nimehubiri hubiri, japo bado kwa jina la Yesu. Baba analitaka tena kanisa magotini. Kanisa lirejee tena magotini ili madhihirisho yawe makubwa. Magotini tena ili matokeo yawe makubwa. Magotini tena ili vipawa, karama na huduma ziuishwe tena. Magotini tena ili mapinduzi makubwa ulimwengu wa roho yatokee kwa jina la Yesu. Hebu piga picha hii hapa. Angalieni hii hapa. Mama yangu Mama Mwita na timu ya makomando, mama zangu wazuri hawasimameni hapa. Simameni mama zangu. Hili ni kanisa moja na kijana wenu kaeni hapo, ni kanisa moja. Wekeni kama kiduara fulani na mama yangu mzuri ongezeka hapo. Hilo ni kanisa moja. Wachungaji wangu hapa kama mlivyo, wazee wangu wa imani, nendeni kule, hilo ni kanisa jingine. Simameni kule wachungaji wangu, nendeni pale. Nataka uione. Na wewe nenda tu, utakuwa mchungaji baadaye. Nenda tu. Nenda baba pale. Babangu nenda pale. Safi kabisa. Safi kabisa. Nataka uione hii kitu hapa. Hii kitu hapa ikitokea kwenye makanisa yetu hii, mlipuko mtakaouona sio wa kawaida. Nyinyi hapa, hii mistari hapa miwili hapa, njoeni nyie, pandeni juu pale. Asante komando hapa na baba pale na mamangu mzuri hapo na nani, nyie pandeni juu pale. Zeni kuomba hapo na sauti isikike, sauti isikike. Kanisa hili lianze kuomba, omba, omba hapa, omba pale, usiangalie kanisa jingine. Omba hapo, anza kuomba hapo, anza kuomba hapo. Ili kanisa anza kuomba. Kanisa lile kule nyuma anza kuomba, kule nyuma anza kuomba pale. Usiangalie kanisa jingine, usiangalie kanisa jingine. Yaani kila kanisa liombe kwenye eneo lake, kila kanisa liombe kwenye eneo lake. Usiangalie nani amekaa wapi, nani amekaa wapi. Kila kanisa liombe kwenye eneo lake, kila kanisa liombe kwenye eneo lake, na sauti yako isikike kwa Bwana. Rakatana makata, rakatana makata. Unawaona watu tayari wameanza kuomba, wanamlilia Bwana, wanamlingana Bwana kwa jina la Yesu. Sasa nataka makanisa yote, makanisa yote mtakuwa mnakataa roho inayozuia watu wasiombe, upinzani kwenye eneo la maombi. Haya makanisa, nyinyi wengine msisimame, ni haya tu makanisa kwanza. Rakato, ikataeni hiyo roho inayozuia watu wasiombe, inayolifanya kanisa lisiombe. Rakotonaba, hapa piga kelele hapa, hapa piga kelele hapa, piga kelele hapo, piga kelele hapo, piga kelele kule nyuma. Rakotonaba yamakanaba. Hebu ona hapo, kwa nini kanisa Lisiwake moto? Kwa nini matokeo yasiwe makubwa? Kwa nini madhihirisho yasionekane? Simama kanisa zima, simama kanisa zima. Robo kashiki rama kata rama katalaba. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Tunaweza tukaomba tena, tunaweza kuomba tena, tunaweza kusema tena na Bwana na mambo makubwa yakatokea. Tunaweza tukaamka tena. Katalaba, shuka juu ya mtu hii, shuka juu ya mtu hii. Rakatanama rakotaraba ramakanabakalaba. Fungua tu kinywa chako sasa, fungua kinywa chako sasa.